Ya, kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kwa hiyo kama ukuweza kusubscribe my channel, ni wakati wako siku ya leo kuweza kusubscribe. Lakini pia kuna video ambayo nimeelezea kuhusiana na masuala ya kutapika kwa mama mjamzito. Leo hii nipo kuelezea mama mjamzito, kwa mfano umeshakuwa na hali ile ya kutapika mara kwa mara na mwisho wa siku unakuta mpaka kazi zako za nyumbani unakuta haziendi vizuri, unashindwa kufanya kazi vizuri. Sasa mambo ambayo unaweza ukayafanya na utayafanya tu nyumbani, lakini mwisho wa siku kama hali imeendelea kuwa inaendelea kuzidi na unaendelea kuwa na dalili zaidi za kutapika, unatapika zaidi, unaweza ukawahi kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa msaada. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mama mjamzito unatakiwa kufanya ni kwamba hakikisha kwamba usio unakula vyakula ambavyo vina mafuta mafuta. Lakini pia usile vyakula ambavyo tunaita ni spice food. Kwa mfano vyakula kama chips ambao unachanganya labda na pilipili, hivi havifai kama wewe unakuwa na ile shida ya kutapika. Na hapa tunazungumzia kwenye miezi 3 ya mwanzo. Lakini pia kitu kingine ambacho mama mjamzito utafanya ni kuhakikisha kwamba unakula vyakula ambavyo tunasema ni vikavu. Kwa mfano unaweza kuwa unakula biskuti, hizi zinasaidia sana na zinapunguza ile hali ya wewe kupata kichefuchefu mara kwa mara, hususan kwa mama wajawazito ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia biskuti. Lakini kitu kingine ni kwamba kwa sababu unatapika sana, kwa hiyo unakuwa unapoteza maji mengi sana mwilini. Tunapendelea sana kuwaambia kina mama wajawazito kwamba angalau unywe lita 2.5 za maji ambayo ni safi na salama kila siku. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakunywa ndani ya masaa 24 basi upate angalau lita 2.5 ya maji. Lakini pia hakikisha kwamba kama unashindwa kunywa maji basi unaweza kula, kuna matunda ambayo ni mazuri, kwa mfano kama tikiti yanaongeza maji, lakini pia unaweza kunywa juisi ambazo zinazipendeza matunda za asili na zikakusaidia sana kuongeza maji, lakini pia kuongeza ile tunasema kwamba glucose mwilini kwa ajili ya kupata nguvu. Lakini pia kitu kingine, kama unaona kwamba unaendelea kutapika zaidi, lakini mwisho wa siku baada ya kutumia hivi vitu haupati nafuu, jambo ambalo la msingi unaweza kufanya, usiende kununua dawa kwenye duka la madawa kwa ajili ya kuzuia kutapika. Nenda kukutana na daktari akuangalie kama utakuwa huna magonjwa mengine, kwa sababu unaweza kuwa na UTI, unaweza kuwa na magonjwa mengine, lakini pia ukawa unatapika kama tu mtu anayetapika akiwa na ujauzito. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuwa hospitali baada ya kufanya hivi vitu unaona upati nafuu, unaenda hospitali na daktari atakusaidia sana. Lakini pia kitu cha kunoti ni kwamba mara nyingi sisi hospitali au mgonjwa anapokuwa na hali hii, kama kweli umethibitishwa kwamba una hali hii ya kutapika kwenye hii miezi 3 kwa sababu ya kuwa na ujauzito na mabadiliko ya homoni, mwisho wa siku hii hali huwa inakuja kupotea wiki 12. Maana ile miezi 3 ya mwanzo au wiki 14 unapoenda kwenye ile miezi 6 ya pale kati au miezi 3 ya pale katikati, basi hii hali huwa inakuja inapotea yenyewe. Kwa hiyo kinachofanyika kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunazuia zile dalili, kwa sababu unapotapika sana unaweza kupoteza maji mengi na mwisho wa siku ikaathiri afya yako wewe, lakini pia ikaathiri afya ya mtoto. Kwa hiyo asante sana kwa kunisikiliza, lakini usisahau kusubscribe my channel. Naitwa Dr. Mwanyika, lakini kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, napenda niwaambie kitu moja kwamba sidili na mambo ya wanawake tu, ni mambo yote. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume una shida, una ugonjwa fulani au unataka kujua elimu kuhusiana na kitu fulani, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi niko tayari kukujibu. Karibu sana.